Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika juma la kwanza la Kwaresma mwaka C mwaka wa Kanisa. Ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo ni sala ya maombi katika kutafuta ufalme wa mbinguni. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 7 aya ya 7 hadi ya 12. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi wangu kwamba ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo ni sala ya maombi katika kutafuta ufalme wa mbinguni. Katika Injili tulivyoisikia hivi punde, Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha mambo matatu katika ujumbe wa neno lake kutoka katika Injili tuliyoisikia hivi punde. Moja, Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia ombeni nanyi mtapewa. Katika hili Bwana wetu Yesu Kristo anatualika tuombe kwa imani bila kuchoka, kwani Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake, na zaidi sana kwa wale wanaomuomba kwa moyo radhi na thabiti. Pili, Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia tafuteni nanyi mtaona. Katika hili tunaalikwa kutafuta bila kuchoka, maana Mungu yu pamoja na wale wamtafutao na huwaongoza katika njia njema ya kumtafuta yeye aliye Bwana wa yote na Mungu mwaminifu. Tatu, Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia bisheni nanyi mtafunguliwa. Pia katika hili Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kutualika kubisha hodi katika mlango wa ufalme ili yeye aweze kutufungulia na kuweza kutupa taji ya utukufu. Ndugu zangu katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kutualika tunapotafakari ujumbe wa siku ya leo, sala ya maombi katika kutafuta ufalme wa mbinguni. Tuunganishe tafakari yetu na kipindi cha Kwaresma ambacho ni kipindi maalumu cha maandalizi ya Pasaka. Pia katika kipindi hiki liturujia huandaa wakatekumeni kuadhimisha fumbo la Pasaka kwa hatua mbalimbali za kuingizwa katika Ukristo. Pia huandaa waamini wanaokumbuka ubatizo wao wanapofanya toba kwa maandalizi ya Pasaka. Wapendwa taifa la Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo katika kupitia neno lake katika Injili ya Mathayo tunaalikwa kuwa ni watu wa sala, tena kwa namna ya pekee sala ya maombi katika kutafuta ufalme wa mbinguni. Pia tuweke matumaini yetu kwa Mungu ili yote tuombayo tuyapate, maana yeye mwenyewe anasema, Kama wanadamu walio waovu wanajua kuwapa wanao vipawa vyema, je, si zaidi sana kwake Baba aliye mbinguni kutupatia mema mengi zaidi sisi tumuombao? Wapendwa familia ya Mungu, tunaendelea kuaswa na kufundishwa kwamba kama vile tunavyopenda tutendewe na wengine, basi nasi tutende vivyo hivyo, kwa maana katika ulimwengu huu wapo watu wengi wanaopenda kutendewa vile ambavyo kwa wakati mwingine wasingeweza kuwatendea ndugu zao. Wapendwa taifa la Mungu, Bwana na mkombozi wetu anaendelea kutualika kuwatendea wengine kama vile ambavyo sisi tungependa tutendewe, na huu ni mwaliko wetu sote, kama vile ambavyo tungependa sisi tutendewe, na huu ni mwaliko wetu sote wakati tukiomba na kuutafuta ufalme wa mbinguni. Basi wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumuombe Mungu Baba aliye mbinguni na mfalme wa ulimwengu huu ili atujalie kila mmoja wetu moyo wa sala na thabiti na imani katika kuomba, na pia kuwa tayari kuyapokea yaliyo majaliwa na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na ili kuyatimiza hayo neema ya Mungu yatosha. Tafakari hii imeandaliwa na Frateli Peter Arnold Kisanko wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga, mwaka wa 3, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.